J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo ni Januari 7, 2024. Karibu sana hapa kwenye uchambuzi. Tuko tunaangazia michezo ya Mapinduzi na leo tayari hatua ya robo fainali inaenda kuanza. Tunazungumzia mchezo wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya APR. Ni mchezo wa Mapinduzi Cup pale visiwani Zanzibar, lakini pia tunaudefine kama mchezo wa kimataifa kwa sababu timu hizi zinatoka mataifa mawili tofauti, Yanga akiwa anawakilisha kutoka hapa Tanzania, lakini pia APR kutoka pale Rwanda. Ni mchezo aina gani? Tunaona mara ya mwisho APR waliruhusu sare dhidi ya Simba Sports Club, mfupa ambao Simba ameushindwa. Vipi Dar es Salaam Young Africans atauweza? Clinton Epimac, hatua robo fainali baada ya makundi ya Kombe la Mapinduzi tayari siku hii ya leo inaanza na majira saa 2 na dakika 15 za usiku. Yanga watakuwa wanavaana na APR. Unategemea utakuwa ni mchezo aina gani? Mchezo utakuwa kiushindani mkubwa, lakini pia tukiona tetesi Yanga kwamba ameanza kupeleka mastaa wao baadhi.
Yes, Babu Ali, kwanza kabisa lazima tukiri kwamba mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu mashindano haya yanavyozidi kusonga mbele ndivyo ugumu utakavyozidi kuongezeka zaidi, lakini pia ndivyo burudani ambavyo itakwenda kuongezeka zaidi kwa sababu ushindani unakuwa ni mkubwa zaidi. Na ya siku ya leo mechi ya majira ya saa 2:15 ni Young Africans dhidi ya APR ambayo tukitazama katika performance ya kwenye Mapinduzi Cup kwenye timu zote mbili, Young Africans imeonekana kuwa bora zaidi kwa kuweza kumaliza kundi lake akiwa na alama 7, lakini pia kwa upande wa APR naye aliweza kushika nafasi ya pili kwenye kundi lake akiwa na alama 4 ambazo mbele yao walikuwepo Simba Sports Club ambao wenye alama 7. Na tukitazama performance kwenye timu zote mbili, Young Africans waliweza kushinda michezo miwili na akapata sare mchezo mmoja. Kwa upande wa APR waliweza kupata sare moja, wakaweza kupata sare moja, akaweza kupoteza mchezo mmoja, akaweza kushinda mchezo mmoja. Na Young Africans tukitazama performance yao in reality wameweza kufunga, tumeona mechi ya kwanza waliweza kufunga bao 5, mechi ya pili wameweza kufunga bao 2. Jumla ukijumlisha hapo Babu Ali zinakuwa 7, lakini mchezo wa mwisho akaweza kupata sare ya tasa bila kupata bao. Kwa Young Africans wamefunga mabao 7, lakini mabao ya kuruhusu wameruhusu bao moja tu dhidi ya Jamus. Kwa goal difference Young Africans wana 6. Tukitazama kwa upande wa APR, mchezo wa kwanza wao waliweza kufanikiwa kuweza kupata ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya JKU, lakini mchezo wa pili waliweza kupoteza dhidi ya Singida Fountain Gate kwa mabao 3-1. Kwa hiyo ukitazama hapo goal difference ni 0, waliweza kushinda 3 wakaruhusu 1, na wao huku wakashinda mabao 3-1. Kwa hiyo goal difference ukitazama ni 0. Lakini mchezo wa mwisho waliweza kupata sare nao tasa ya bila kufungana dhidi ya Simba Sports Club, wakahitimisha hivyo kwenye hatua ya makundi. Sasa kwa tafsiri hiyo, Young Africans inaonekana kwenye makaratasi iko bora zaidi kwa namna ambavyo statistic au takwimu zao kwenye mashindano ya Mapinduzi inavyoonekana. Wana faida ya goal difference 6, hawa APR wana goal difference 0. Kwa hiyo Young Africans kwenye makaratasi iko bora zaidi. Na ukitazama hii ni hatua robo finali. Hatua robo finali inahitajika uweze kuweka mpira wavuni, ndivyo utakavyojitengenezea nafasi kubwa zaidi ya wewe kuvuka kwenda katika hatua ya nusu finali. Unatazama wapi? Eneo la kwanza, namna gani ambavyo mnakwenda kupata magoli. Young Africans wameonesha wako bora zaidi kwa namna ambavyo wanafunga mabao. Kwa takwimu zao kwenye Mapinduzi, michezo yote miwili wameweza kufanikiwa kuweza kuweka mpira wavuni mara 7. Mchezo wa mwisho ndio ukawa mgumu kwa upande wao. Lakini eneo la pili ni eneo la kuweza kujilinda.
Ni eneo la kutoruhusu. Young Africans wamelifanyia kazi ipasavyo eneo hili. Tukitazama kwenye takwimu wameweza kuruhusu bao moja tu. Kwa hiyo bado unawapa advantage kubwa katika eneo la ulinzi. Kama timu yako inalinda vizuri, kama timu yako inashambulia, kwa nini usisonge mbele kwenye mashindano usipate matokeo mazuri? Kwa hiyo changamoto kubwa, athari kubwa inahitajika APR aweze kuzichukua dhidi ya Young Africans. Kwanza kabisa kuweza kuwaheshimu Young Africans kwa namna ambavyo wanacheza kwa mujibu wa takwimu ambazo zipo. Waingie kwa kuweza kuwaheshimu Young Africans, waweze kutumia nafasi ambazo watakwenda kuzitengeneza. Na kitu ambacho ni kizuri zaidi katika mchezo huu ni mchezo umetoka sasa kwenye ngazi ya vilabu, imekuwa sasa ngazi ya kitaifa. APR inatoka Rwanda, Young Africans inatoka Tanzania. Kwa hiyo ni kitu pia kingine ambacho kinachagiza huu mchezo kuwa mzuri zaidi na kuwa mtamu, watu waweze kuutazama. Lakini kitu kingine Babu Ali, Young Africans ukitazama kwenye performance ya hivi karibuni katika ligi ni timu ambayo imepoteza mchezo mmoja dhidi ya EF. Lakini kwa upande wa APR hawakuweza kupoteza mchezo wowote kwenye ligi yao ya Rwanda Premier League, na ndio wao vinara wa Rwanda, wanaongoza ligi wakiwa wamecheza michezo 15 lakini wakipata alama 33. Kwa hiyo unaangalia namna gani ambavyo kwenye ligi yao ya Rwanda wako bora zaidi. Sasa je, huo ubora wao wakikutana na Young Africans, kitu gani ambacho kinaweza kwenda kutokea? Majibu ni dakika 90 za mchezo wa leo ndizo zitakazokwenda kutupatia. Lakini tukidadavua tu sisi kwenye makaratasi, Young Africans ina nafasi kubwa zaidi ya kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa leo. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.